Maneno mengine ya Allah tabaraka wa taala yanayoonesha umuhimu wa sala kwa mitume waliopita, Allah tabaraka wa taala anamuelezea Musa alayhi salam katika surati Taha aya ya 9, zikateremka aya zikielezea habari za Musa mpaka kufikia aya ya 40. Allah mtukufu anasema, wa hal ataka hadithu Musa, Muhammad, hazijakuijia, hayajakufika masimulizi ya Musa. Ni masimulizi yanayosema nini? Pale Musa aliposema kumwambia Allah tabaraka wa taala, innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimis salata lidhikri. Musa ametoka akitekeleza maagizo ya Allah tabaraka wa taala, anaenda nyuma ya mlima uliotukuka. Allah tabaraka wa taala anamwambia, vua viatu vyako, upo katika pahala patukufu. Musa anaongea na Allah tabaraka wa taala moja kwa moja. Allah anamwambia Musa alayhi salam, innani ana Allah, hakika si vingine mimi ni Allah, muumba wa mbingu na ardhi, muumba wa kila kilichoko ndani ya mbingu na ndani ya ardhi, na kila kilichoko kati ya mbingu na ardhi. La ilaha illa ana, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki na waja katika dunia hii isipokuwa mimi. Faabuduni, basi niabudu mimi ewe Musa. Wa aqimi salata lidhikri, nasimamisha sala hali ya kudhihirisha utajo wangu. Haya ni maneno ya Allah tabaraka wa taala akimwelezea Musa alayhi salam. Sala ni ibada iliyotekelezwa kipindi cha maisha Nabii Allahi Musa alayhi salam. Lakini si hivyo, hata mtume aliyepita kabla ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Isa alayhi salam, Allah tabaraka wa taala 30-31 suratu Maryam anasema, wakati Maryam alipofikwa na Jibril alayhi salam, anambashiria ya kwamba utapata mimba na utazaa mtoto ambaye ni Masihi Isa mwana wa Maryam. Maryam anastaajabu, inawezekanaje mimi nikapata mimba hali ya kuwa sijaguswa na mwanamume? Jibril anamwambia Maryam, hivyo ndivyo alivyo Mola wako, anapotaka jambo liwe linakuwa. Maryam amechukua ujauzito katika tumbo lake, anafika mazingira ya kujifungua, anajifungua. Maryam anapata tabu, nitaikabili vipi mimi jamii ya watu ambao wameishi wakinijua mimi sina mume, mimi sijaolewa, halafu wakaniona nimebeba mtoto, watanionaje? Allah tabaraka wa taala alimwelekeza akamwambia, vyovyote itakavyokuwa, wakikuuliza chochote waambie inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya, waambie mimi nimeweka nadhiri kwa Allah tabaraka wa taala ya kufunga leo, nadhiri yangu inanizuia mimi, nimefunga kutosemeshana na mwanadamu yeyote. Watu wake wanastaajabu wakimuona Maryam ana mtoto, wanamwambia ya ukhta Haruna, ewe dada yake Harun, ma kana abuki mraa sawin wa ma kanati ummuki baghiya, baba yako mzee Imrani hakuwa mtu muovu, wala mama yako hakuwa ni mwanamke muovu mwenye kutafuta wanamume ovyo. Inawezekana vipi wewe leo ukapata mtoto hali ya kuwa tunajua hujaolewa? Anawaambia mimi leo nimefunga. Anawaashiria, semeni na mtoto aliye mgongoni kwangu kwenye mbeleko. Wanastaajabu, wanamwambia tunawezaje sisi msemesha mtoto aliye katika mbeleko? Ni jambo la ajabu, mtoto yuko mgongoni hawezi kuongea. Lakini Allah tabaraka wa taala amefungua uwezo wa kuongea katika mdomo ulio tahara wa Isa mwana wa Maryam. Anawaambia qala innani abdullahi, achaneni na kumzonga mama yangu, achaneni na kumshutumu mama yangu, Mimi mwenyewe ninaweza jielezea, ninaweza jitetea na mkakinaika na maelezo yangu pasina kutegemea maelezo ya mama. Mtoto anawaambia innani abdullahi, mimi ni mja wa Allah tabaraka wa taala. Atani alkitaba wajaalani nabia, Allah amenipa mimi kitabu na amenijalia kuwa ni nabii. Wajaalani mubarakan aina ma kuntu, amenijalia kuwa ni mwenye kubarikiwa popote nitakapokuwa. Wa ausani bisalati wazakati ma dumtu hayya. Isa mwana wa Maryam, sehemu ya ushahidi wetu katika kuelezea ufupi wa kisa hiki kati yake na mama yake ni hapa. Isa anawaambia watu wake, Mola wangu mimi amenihusia kuishi katika maisha haya ya dunia nikisimamisha sala maadamu niko hai, sitakiwi acha sala. Lakini si hivyo ndugu zangu katika imani. 132 surati Taha, Allah tabaraka wa taala anathibitisha umuhimu wa sala hata kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipomwambia waamuru ahlaka bisalati wastabir alaiha, anamwambia naamrisha familia yako, watu wako kuswali na mdumu katika hali ya kuswali. Haya ni maagizo ya Allah tabaraka wa taala kwa mitume wake watukufu, ndugu zangu, yanayoonesha na kuthibitisha ibada ya sala haikuwahi dondoka hata kwa mitume waliopita. Lakini leo wanaishi watu katika zama hizi za ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama wakijisema kuwa wao ni Waislamu, hawana mpango kabisa, hawana fikra kabisa, hawana matamanio kabisa ya kusimamisha sala, bali wamekuwa ni wenye kuikimbia sala. Wallahi nakuapieni kwa Allah, lau watu wa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama wangelisimamisha sala, misikiti ingekuwa midogo na watu wangekuwa ni wengi, lakini namba ya wasioswali ni kubwa kuliko namba ya watu.